بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tumalizia باذن الله تعالى katika kikao chetu cha leo النقطة الخامسة، نقطة ya tano، فضل اتباع السلف والسلفية، فضل ya kuwafuata wale wema waliotangulia na fadhila ya kufuata hii manhaj adhim, manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Imalizia Sheikh hafidhahullah kwa kusema washay'u bishay'i yudhkaru aqulu, kwa yale aliyoyataja huko nyuma yakavutia kutaja haya tutakayoyasoma leo, na huu ni mfano atakaoutaja Sheikh hafidhahullah, ingawa ndani yake waingia watu wa aina nyingi ambao njia wanaoipitia ni hii atakayoitaja hapa. Qala la'allakum ta'lamuna ma hasala fi hadha albalad almubarak Makkah almukarrama, pengine mfahamu na majua yale yaliyojiri katika hii nchi iliyobarikiwa, yani yakusudia Makkah al-Mukarrama. Kuna tukio katika tarehe katika asri hii lilitokea haram. Kuna kijana anayejulikana kama Juhaiman al-Utaibi. Huyu kijana na wenzake walikuwa na fikra za kikhawarij. Subhanallah, Sheitan akawaotesha baadhi yao kuwa yeye ndiyo Mahdi al-Muntadhara, yeye ndiyo Mahdi. Kwa hivyo kwa kupitia yeye dini itapata nusra. Wakampa bai'a chini ya al-Kaaba, kama vile ilivyokuja kuwa Mahdi atapewa bai'a chini ya al-Kaaba. Kisha wakafanya uovu mkubwa sana. Wakati huo alikuwa mfalme amekuja kufanya umra, sikumbuki ni nani katika wafalme wa Saudia. Katika hali ya tawaf wakaingia na tusi za kubeba maiti, kumbe ndani wamebeba silaha, wamezilaza zile silaha pale juu, wakaingia nazo wale vijana. Kisha ghafla watu wakuta risasi zaanza kutupwa ndani ya haram, ndani kwenye al-Kaaba pale haram, kwenye saha ya tawaf pale, kwa lengo la kumuua yule mfalme. Allah akamsalimisha, akasalimika kutokamana na mikono ya hawa vijana. Sasa hapa Sheikh Abdullah al-Bukhari alieleza tukio hili, lina tafsiri ndefu, ukirejelea wanaoviona wameliandika katika vitabu na kulieleza, Namna lilivyotokea. Sema la'allakum ta'lamuna ma hasala fi hadha albalad almubarak Makkah almukarrama sharafaha Allah fi matla' alqarn الرابع عشر من الهجرة, katika mwanzo wa karne hii ya 14 ili tukio lilitokea. Liayamin adidatin, na hili tukio lilitokea kwa masiku, yani bimaana waliweza kutawala pale ndani ya haram kwa masiku, watu hawaswali pale wala hakuadhiniwi, hakuna mtu anaingia pale, wako wao pale ndani na silaha mjue. أطلقت تلك الفرقة المارقة على نفسها زورا وكذبا بأنهم سلفيون. Na hawa vijana na kikundi hiki kiovu kikhawarij wakajiita kuwa wao ni masalafi, salafiyun. فكان مما كتبه شيخنا العلامة محمد أمان الجامي رحمه الله في مجلة الجامعة الإسلامية، وكان رئيسا لتحريرها. Katika yale aliyoiandika الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله، na huyu asili yake ni kutoka Habash, kutoka Ethiopia, nchi jirani. Sheikh Muhammad Aman al-Jami alipata udhia mkubwa sana kwa kusimama na haki na kulingania katika sunna, na alipata udhia mkubwa zaidi kwa sababu asili yake si wa nchi ile, akapewa jinsia ya ile nchi. Mwanachuoni mkubwa. Na Hizbiyun wa nchi ya mamlaka kwa kutaka kuharibu sum'a ya ahli sunnati as-salafiyin, huwa wasema hili pote limeanzishwa na Muhammad Aman al-Jami. Kwa hivyo waita al-Jamiyya, wawaita al-Jami. Ukisikia al-Jamiyya mtu asema hivyo, sema wale ni Jamiyya, basi ujue yule anayesema hivyo ni hizbi, usiwe na shaka. Ama madakhila, nisba ya Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah, kuna hawa ni madakhila. Ukimsikia mtu asema hawa ni madakhila, hiyo pia ni alama nyingine ya kukuonyesha wewe mzungumzaji nani, ni hizbi, si mtu wa sunna, mubtadi'a. Almuhim, Sheikh Muhammad Aman al-Jami akaandika katika majalla ya Jamia Islamia Madina. قال رحمه الله: وإن أول أذان بعد الحادث يعتبر إعلانا بأن الفتنة انتهت بما حملت من أحزان وهموم وكآبة. Ile adhana ya kwanza iliyoadhiniwa katika msikiti wa Haram baada ya tukio hili ilizingatiwa kuwa ni tangazo la kuwa ile fitna tayari ishafanya nini, ishakwisha na imeondoka, huku ikiwa imebeba na kuacha nyuma yake huzuni kubwa sana kwa Waislamu, sababu wako watu wengi wamekufa, wako waliokufa katika tukio kama hili. Sallallahu alaihi wasallam. Nishangaa watu wamwaga damu ndani ya haram, ndani ya msikiti, kwa jina la kuinusuru dini ya Allah. Haya ni mambo ya ajabu sana, na yote haya husababishwa na ujinga wa kutofahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukitizama, wengi katika vijana walioingia katika itikadi za kikhawarij, ikawa fikra zao ni zile ua, lepua, chinja, maliza, yule kafiri, yule mnafiki. Ukiwatizama vizuri hawa vijana utakuta hasili yao ya ilmu ya kisheria ni ndogo sana, Na mara nyingi huwa wabebwa hawa vijana ambao waliwacha kusoma madrasa wakiwa wadogo, wakajishughulisha kusoma secular. Na naweza kusema kwa haraka haraka, wengi katika vijana waliofika vyuo vikuu university, haswa hapa kwetu, utawaona ni sahali sana kutekwa na fikra kama hizi, kwa sababu hawana misingi ya dini ya kisheria. Na ndiyo yale tunayoyasikia kwa baadhi ya ndugu zetu. Fulani mwanangu bwana amefika mwaka wa 3 asomea udaktari, mara ghafla amepotea. Yuko wapi? Yuko nchi fulani. Baba, mimi ninakuja jihadi. Hakuna jihadi, hakuna chochote. Jihadi ya kikhawarij. Wangapi katika vijana ambao wameingia katika mtego kama huu kwa sababu ya ukosefu wa elimu? Tizama hawa ndani ya haramu wakafanya matukio kama haya. Wahalla mahallaha alfarahu wassurur, kule kuondoka msiba kama huu, badala yake ikaja furaha. Alfarahu bi ni'matillah, furaha ya kufurahia neema ya Allah ya kuondoa ule uchafu wa khawarij ndani ya haram. Ni'mati tamkin min tathhir almasjid at-tahir mimma tara'a alayhi min a'mal aljuhaymaniyin as-sufaha. Neema ya kupata tamkin na kupata utulivu na kutawala na kusafisha, kutahirisha ule msikiti uliotahir kutokamana na kile kilichoingia pale ndani katika matendo ya hawa Juhaimaniyin. Wameitwa hivyo kwa sababu mkubwa wao ni Juhaiman, huyu Juhaiman al-Utaibi, ambao walikuwa ni masafihi kweli kweli. Wa huna amrun lahu ahamiyatuhu, kisha akasema Sheikh, na kuna jambo hapa lina umuhimu sana lifahamike, yambaghi at-tanwihu bihi, ni jambo ambalo yatakikana watu watanabishwe nalo, watajiwe kidogo, wakumbushwe, utajwa hapa. Wa huwa anna ulaika as-sibyata as-sufaha kanu yutliquna ala anfusihim fima balaghani annahum salafiyun. Hawa watoto au hawa vijana masafihi walikuwa wakijiita, kama habari zilivyonifikia mimi, wakijiita kuwa wao nani? Salafiyun. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, neno kubwa sana linalotoka katika vinywa vyao, na hawasemi isipokuwa ni uongo tu, waongo katika madai yao hayo. Wa itlaquhum hadha al-ism ala anfusihim la yakhruju min ahadi amrayn, siku zote ukimuona mtu yoyote ajinasibisha na salafia na si katika wao, hatoki nje ya hawa watu wawili, hatoki nje ya hawa watu wawili, si hawa juhaimaniyin peke yake, mtu yoyote yule. Kesho mtakuja kuwasikia masufi pia wakisema sisi ni masalafi. Zamani walikuwa wakiwaita ahlus sunnati wal jamaa, ahlus sunnati wal jamaa, wale wakiona kama ni jambo la kuwatia aibu. Walipoona kuwa ni nisba sharifa, ni nisba tukufu, sasa wasema wao ndio ahlus sunnati wal jamaa, si hawa. Ama hamjasikia kweli? Leo wajiita wao masufi hawa mnaowajua hawa mubtadi'a, wajiita kuwa wao ndio ahlus sunnati wal jamaa. Na kesho pia mtakuja kusikia pia wakisema kuwa sisi ndio salafiyun aqhah, au waliobakia feki. Kwa hivyo yoyote unayemsikia adai hayo ni moja katika mawili. La kwanza, imma annahum la ya'rifuna al-mafhum as-sahiha lis-salafiyya, imma hawafahamu ufahamu sahihi wa maana ya as-salafiyya, فيكون إطلاقهم ذلك الاسم نتيجة جهل قد يكون مركبا. Kwa hivyo itakuwa kule kujiita kwao kwa jina hili Ni natija iliyotokamana na ujinga, si ujinga tu, ujinga wa kupituka mipaka. Yani mtu hajui na hajui kama hajui, lakini ajiona yeye ajua. Ye hajui lakini ajiona ajua. Kama ushawahi kukaa na mtu aliye na fikra za kikhawarij, utatokwa na jasho wewe. Haelewi mbunga kweli kweli, haelewi kabisa. Nilikaa na mmoja nakumbuka, nafikiri kuna baadhi ya ikhwa alikuwa mmoja mawili, na akha alikuwepo hapa msikitini kwetu, kuanzia baada ya Isha mpaka saa 8 za usiku, na saa 7 ama saa 8 za usiku hapa. Sio, nafikiri tulikuwa pamoja. Isha ulikuwepo hapa ama sikumbuki mtu gani alikuwa hapa. Ukimwambia qala Allah qala Rasul, sema naona katika al-Arabia, kumbuka sio Abdurrabb alikuwepo, sema mmeona katika habari za al-Arabia. Aya, wamleta we wamfundisha qala Allah qala Rasul, naona katika Al-Jazeera. Ah, sasa wewe huelewi. Wewe waambiwa qala Allah qala Rasulu, mpeleke utakavyompeleka katika sheria, umtolee aya na hadithi, mwisho atakwambia nini? Lakini al-Arabia naona. Sasa sikiliza kitu kimoja, hili jambo la ajabu, mimi nimemshangaa huyu khariji. Kivipi? Huyu huyu ukimwambia kwa mfano, umeona tukio la vijana wawili waliomuua mama yao wakataka kumuua na baba yao kwa kisingizio kuwa ni makafiri kwa kuwa wapinga Daesh. Hili tukio limetokea Riyadh, kila mmoja alijua. Alipoambiwa akasema vyombo vya habari vasema uongo, si wa kweli wale, wamwasingizia salala, na jambo ambalo linajulikana bitawatur, mpaka wanaovyuoni wakalizungumza hili wa nchi ile. Kwa hivyo ikiwa habari ni dhidi yenu nyinyi Khawarij ni za uongo, lakini zikiwa kwa viongozi ni za kweli. Si mfahamu? Kama ni Al-Arabia, ni Al-Jazeera, ni wowote katika hizi channel mnazozitaja za fitna hizi, ikiwa zitazungumza viongozi wa Kiislamu ni kweli, lakini zikizungumza vijana wa Kikhawarij ni uongo. Kweli kuna uadilifu hapa? Hakuna uadilifu. Lakini kwa sababu ya ujinga waliokuwa nayo nao vijana wa Kikhawarij wako kwa namna hii. Hebu hili kali nikupe. Siku moja tumeketi kwenye darasa Masjid Ziwani pale, kama miaka 7-8 labda iliyopita, tusoma darasa ya tafsiri, sisahau. Kulikuwa na kijana mmoja jazahullahu khairan, kisha baadaye alikuwa mtu wa sunna, alikuwa na fikra za kikhawarij hatari sana, na hawana adabu wao. Ilikuwa nasomesha hivi, aweza kusimamisha katikati darasa, we shekhe, nitakuuliza swali mimi. Sasa wazee wale walikuwa pale walikuwa wakiudhika sana, we mbona wakati za darasa? Naambia mwacheni, wao hawajui ndio walivyo hawa, kana mwacheni, ninayeulizwa mimi. Hauliza bwana. Ataka kusawazisha kitendo cha kulepua, kwa mfano supermarket hivi, wakaenda wakalipua wakaua. Akiulizwa kwa nini wafanya hivi, ni sawa hivi? Asema si sawa. Kwa nini si sawa? Kiambiwa si sawa, kwa nini si sawa? Mbona wao pia waua wanawake wetu na watoto wetu, yani makafiri. Kwa hivyo na sisi pia tutafanya vile vile. Kwa dalili gani? Asema al-ain bil-ain wal-anf bil-anf wal-udhun bil-udhun wal-juruha qisas. Nikamuuliza swali, hivi jeshi la kikafiri kwa mfano likavamia wanawake wa Kiislamu wakawa najisi, itakuwa ni halali kwako wewe kwenda kuwa najisi wanawake wa kikafiri? Au labda nikupe mfano wewe, waliyadhu billah, mtu azini na mkeo, wewe utakwenda kuzini na mke wake? Si al-ain bil-ain? Ndio maana yake hiyo aya.
Akanyamaza kimya. Yani aya waichukua waiweka mahali ambapo sio pake kabisa. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo mifano kama hii utaiona iko mingi sana kwa vijana walioathirika na fikra kama hizi, kwa sababu kama alivyotaja Sheikh rahimahullahu ta'ala, ni natija ya ujinga, tena ujinga murakkab, ikapelekea vijana wa kikhawarij kujiita kuwa wao pia nani? Salafiyun. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mtu wa batil anayejinasibisha na nisba hii tukufu. Thania, sababu ya pili au jambo la pili lililowapelekea wao kufanya hivyo, wa imma annahum aradu almughalatata wat-tadlil, walichokikusudia wao ni kupoteza watu, kufanya mughalata ili waharibu jina la hawa wanaonasibishwa na salaf. فيكون الإطلاق نتيجة سوء قصد لتشويه هذا الاسم الحبيب الذي يعني الرعيل الأول في هذه الأمة ومن سلك مسلكهم. Na hii ni tija ya nia chafu, nia mbovu waliokuwa nayo katika kutaka kuharibu hili jina kipenzi, jina zuri ambalo lamaanisha wale wema wa mwanzo waliotangulia katika huu umma na wale waliofuata njia yao. Kwa kuna baadhi ya watu wakajinasibisha hivi ili kuharibia tu wale wanaojinasibisha na nisba kama hii. Na hili sana hufanywa na Khawarij, na hufanywa na wale ambao hoja zimewaishia sasa, hawajui namna gani watafanya. Kuna mmoja alizungumza katika redio, nakumbuka muda kipindi kile miaka kadhaa iliyopita, akaulizwa ili swali, je, yajuzu kwa watu kujiita kuwa wao wafuata salafu, yani salafiyun? Akasema haifai. Na huyo bwana alikuwa akijigamba sana kuwa yeye awafuata wanaovyuoni wa sunna kama kina Sheikh bin Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani. Basi mmoja katika ikhwa akachukua fatwa za hao wanaovyuoni wakubwa wakubwa wengi, kisha akampelekea yule bwana, akamwambia angalia wewe wajibu vipi na hao wanaovyuoni wajibu vipi, kinyume na vile wanavyojibu. Kipindi kinachofuata akajikosoa, akasema kuwa ni kweli wako masalafi lakini si hawa, yafahamu, lakini si hawa. Nani basi tuonyeshe hao ambao ndio wasawa nani, na we mwenyewe usijitie ndani, angalau ungesema sisi si hawa, lakini yeye pia hayumo humo. Kwa hivyo yawezekana kwa watu kutaka kuharibu tu hii nisba, wakawa watajinasibisha nayo ili kuwachefua wale wengine, wale ambao ndio watu wa haki. فليعلم القارئ الكريم، فليعلم القارئ الكريم أن الجهيمانيين ليسوا بسلفيين. Wajue au ajue msomaji mtukufu kuwa wale juhaimaniyin sio salafiyin. Na leo pia tutasema wale mnaowaona wanaobandika mabango katika ofisi zao ad-da'wa salafia, laisu bisalafiyin, wala si masalafi, basi tu salafi bi'ushra. Ikiwa kuna misaada itakuja na wewe ukaambiwa ni lazima uwe salafi, basi yabidi utengeze maofisi kama haya, uandike da'wa salafia, na masalafi wenyewe habari hawana. Wewe ndo ukajitweka kuwa ni lazima ujiite hivyo, ili mipango ikiharibika toa bango tu, mambo hayakuwa. Wallahu almusta'an. Walaysu ahlan lid-da'wati walakinnahum mutasallifun, wala si watu eti wa kufanya da'wa, ni mutasallifun. Mutasallifun ay wamuddauna as-salafiyya, ndio wanaokusudiwa, wanaodai usalafi, lakini si masalafi.
Wazaimuna ad-da'wata ila al-islam, wadai kuwalingania katika Uislamu. Wa hum ba'iduna 'anil islami dhatihi fadlan 'anid da'wati ilayhi, na wao wako mbali kabisa na Uislamu, wachana na kulingania katika Uislamu, wako mbali kabisa na Uislamu. Intaha kalamuhu rahimahullah. Na wewe tazama Khawarij. Mimi mmesikia baadhi ya Khawarij, mmesikia mimi mwenyewe wakati ule makhawarij walikuwa wazi wazi, mmoja wao akiambiwa basi si tuwalinganie hawa katika Uislamu, hawa makafiri tuwalinganie katika Uislamu, asema bwana si tushajaa sisi hivi hivi, sisi tushajaa bwana, hawa nkuuawa tu, tuko wengi. Yani hii ndiyo dini ya Uislamu inayofundisha. Yani hawa wako mbali kabisa na Uislamu, wachana na kuwa walinganie watu katika nini? Katika Uislamu. Wako mbali kabisa. Wangapi katika watu ambao haijawafikia risala ya kuwaita katika Uislamu, ukamwita pale pale akaukubali Uislamu, alikuwa hajui. Kwani malengo ya jihad fi sabilillah nini? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, mwenye kupigana ili neno la Allah, yani tauhid, iwe ndiyo iko juu kabisa, huyo ndiyo yuko katika sabilillah. Sasa ikiwa yawezekana bila ya vita, Uislamu wa kuambia chukua ile njia ya sahali, kwa sababu mwanzo ni kumlingania katika Uislamu, hayo mengine yafuata huko mbele, na ana masharti yake ambao wanaoviona wameyataja katika sehemu zake. Leo nitakwamia hapa biidhnillahi taala, itakuwa tumebakisha nukta mbili, an-nuktatu as-sadisa ambayo ndani yake kutatajwa baadhi ya alama za hii manhaj ya wale wema waliotangulia, kisha tumalizie na nukta ya saba ambayo ndio itakuwa al-khatima, kumalizia yale ambayo tumeanza kuyazungumzia kuanzia mwanzo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.